Jamii zetu nyingi zimekuwa zina mmomonyoko wa maadili kutokana na ibada hii kuto kutendewa kazi. Watu wengi wanaipuzia ibada hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa mfano, labda umemkuta binti hajavaa hijabu iliyokamilika, pale ni jukumu lako wewe kumwelewesha au kumwambia au kumweleza kwamba anatakiwa ajistiri, avae hijabu na ipi, au labda anatembea au labda anacheka kwa sauti. Hijabu ya mwanamke kwanza kabisa inatakiwa ajistiri mwili wote isipokuwa uso, viganja vya mikono. Lakini sasa hivi zimekuwa kuna hijabu za fashion, mtu anavaa hijabu lakini unakuta nywele zinaonekana au masikio yanaonekana, mtandio unapitishwa nyuma ya masikio au shingo yote inakuwa inaonekana. Hiyo sio hijabu. Hijabu anatakiwa ajifunge kiasi kwamba unaonekana tu uso pamoja na viganja vya mikono. Kwa hiyo unatakiwa uvae hijabu yako kuanzia juu mpaka chini. Na hapa uso ambao utauonyesha ni ule uso ambao hauna mapambo ya aina yoyote. Kwa hiyo ukiona umejipamba, umepaka wanja, umepaka makeup ya aina yoyote, yani kile kitu ambacho si uhalisia wako umejiongezea, basi inabidi ujistiri kiasi kwamba watu wengine wasiweze kuona, au unaweza ukajipamba na kukaa ndani kwako.